Nilipata tatizo kwa barabara.
Naam.
Ni kwamba nikifuata njia fulani, ikifika mahali fulani naambiwa tumia njia nyingine.
Ndio.
Nikielekezwa mahali nafika pale naambiwa tumia nyingine. Lakini kwa sababu nilikuwa na moyo wa kuja hapa, nikasema nitatia bidii nifike hapa. Kwa hivyo naweza kuelezea wale wanataka kusafiri waanze mapema.
Ndio.
Maana ukichelewa, kama ushazoea kutumia nusu saa, uanze mapema, maana itakubidi masaa 4 utayatumia.
Naam.
Ndio.
Naam, shukran sana Peter Mutuku, mchanganuzi wa masuala ya uongozi. Tutakuwa tunaangazia mengi zaidi. Ni kushirikishe Mary Ngige, wewe ni mwanafunzi wa wanasheria kutoka chuo cha Mount Kenya. Karibu sana. Na wewe umefikaje huku? Kwa sababu najua hali si hali.
Na kumekuwa na shida sana ya kupata magari ya kukuja upande huu.
Ndio.
Kwa hivyo niliweza kuchukua motorbike kutoka kwangu hadi huku.
Naam.
Lakini ukikuja unapata polisi wameweka vizuizi kwa barabara, unaulizwa maswali, unaenda wapi, nini nini. Kwa hivyo kama umezoea kuchukua kama nusu saa kufika mahali unafika, leo utachukua kama masaa 2.
Naam, shukran sana Bwana Jared. Ulipaa au kuliendaje?
Nimetatizika kwa sana manake nimetokea upande wa Nyayo. Sasa pale hakuna kupita, unapata kwamba polisi wameweka vizuizi, inakulazimu utembee hadi town. Kufika town pia lazima uchukue pikipiki hadi Thika Road. Hapo pia unapata kuna vizuizi vimewekwa. Mbele kidogo ndo unapata gari. Ukiingia kwa gari, ukifika mbele kidogo unapata kwamba kumefungwa, hakuna kupita, nakwambia kwamba hapa ndo mwisho na so unapata kwamba ile fare imepanda.
Naam.
Sasa kufika hapo tena unachukua pikipiki, nimechukua pikipiki hadi hapa.
Naam, shukran sana kwa kufika. Father Nicholas Makau, najua hatufai kuzuia watu ambao wanatuletea neno, na sijui yako ilikuwaje kufika hapa?
Ni hivyo hivyo tu kama wenzangu wanavyosema, kuna maswali unaona wanauliza wanataka kwenda wapi,
Ndio. Ndio.
kwa sababu gani, na hivyo hivyo tu nawaambia niko na shughuli ya kikazi, wakaniruhusu nipite. Lakini pia unaona ukiwaambia askari wetu pale unaenda, ukisema ni kwa TV, unaona ni kama wanatatizika, ni kama hawaamini, ni kama hawataki, na sasa hawana haja kujibu.
Ndio.
Lakini kimoja nimeona ambayo ni tofauti, tumeshinda kukizungumza kila mara, ni kuna mahali hapo Muthaiga ukipita, nimepata wa polisi ambao hawana uniform, ni wengi, huwezi kuwatambua, ila tu yani unaona tu kama ni watu wa kawaida, na hata huwezi kutambua hiyo mtu ameshika ni aina gani, na kwa yale yametokea, mtu anaweza kuogopa.
Naam.
Kwa hivyo hata kwanza sikujua kama ni polisi, sikuwa nataka wananiuliza naenda wapi, kwa nini.
Ndio.
Sasa ndio mmoja akaniambia sisi tunalinda usalama, na nikaona ana kofia ya polisi. Kwa hivyo inatatiza kidogo.
Naam. Asante sana mtazamaji, ndo hofu kutoka kwa wageni wangu, kwa sababu pia ni masuala ambayo yanatuhusu. Wageni wangu pia wameingiwa hofu, na pia hofu iko pale nje, matukio mengi yamefanyika, na mtazamaji, ndo shughuli nzima ambayo tunazidi kukufahamisha. Bwana Peter Mutuku, miaka 35 baadaye, SabaSaba ya kwanza ilifanyika mwaka 1990. Miaka 35 baadaye, unasemaje kuhusiana na ukuaji wa uongozi wetu wa taifa hili?
Miaka 35 iliyopita ndio ilikuwa ni siku ya kwanza kama siku ya leo, ambayo ilikuwa ni siku ya 7 mwezi wa 7.
Ndio. Ndio.
Vile umesema. Swali lako ngumu kidogo, lakini nitajaribu kujibu.
Ndio.
Kwa sababu nimekuwa na vikao vingi sana kabla ya siku ya kufika leo. Na mimi mwenyewe maoni yangu ilikuwa tofauti, naweza kuwa tofauti na wengine.
Naam.
Lakini naomba ruksa mnisikize.
Ndio.
Ya kwamba